Wewe ni mrembo, anaacha ndoa. Hiyo neno tu peke yake. Akiwa ni mrembo, anaenda kuambia mzee wake, uniambiangi maneno nasikia kwa barabara. Sasa uniambiangi kuna mtu nimeona mwingine hata anasababisha nisipumue, nishikilie roho. Amsikii. Hiyo neno tu. Na yule anakuambia hivi ni muuaji. Anaweza kuwa aliua bibi kama watatu. Ukikuja kujua ni muuaji, unaanza kusema pastor, kuna malaika nilikuwa nimeona lakini hakuwa malaika, alikuwa pepo. Ukiwa umechelewa. Kwani nini? Siko hivyo. Unajua mimi ninakuanga na watu one on one. Hata wao wakiniambia niwaombee na kuanga wananirudisha kwa njia. Nikamwambia pastor, wacha nikuambie. Unaona huyu? Unaona vile anakaa? Namwambia kwani anakaa aje? Huyu ndio alikuwa amenioa, achana huyu wa kwanza, achana na huyu. Unaona huyu? Namuuliza kwa namna gani? Akaniambia pastor, huyu mtu alikuwa kabla tumeenda tukakaa miezi 5. Alikuwa ananiita mami. Sasa ananiambia anavuruta hiyo, unaona hii meno ni yeye aling'oa juzi. Sasa namuuliza kwa nini? Nikamwambia ni maneno ile ilikupeleka huko. Wacha niwaambie kitu kimoja. Usiwe na watu wengine wameharibiwa na maneno tu, na hiyo kitu napendanga ndio itakuua. Maana Ayubu anasema kile kitu niliongopa sana ndicho kimeniua na kimenipata. Pendeni Mungu sana nyinyi. Inua mikono juu. Penda Mungu sana na utafaulu maishani. Mtu akikwambia